Kwa nini Kipaji App? Kipaji App ni jukwaa ambalo tumeliunda kwa ajili ya kusaidia wajenga maudhui waweze kuuza maudhui yao. Teknolojia au matumizi ya internet Afrika yanaongezeka kila siku, lakini social media zilipoingia Tanzania, watu wengi walikuwa wanazitumia tu kama sehemu ya kuchat, na baadaye wajenga maudhui wakagundua kwamba kupitia YouTube au Facebook mtu anaweza akapata kipato, na mabadiliko ya teknolojia yakasababisha CD au DVD na VHS zikakosa soko, na baadaye ndipo tulipoona kwamba ni vizuri kutengeneza jukwaa ambalo ni rahisi kutumia, lakini pia ni jukwaa ambalo litamrahisishia mjenga maudhui kuuza moja kwa moja kwa mfuasi wake kuliko kuweka content yake ya kuuza kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo hapo ndipo tulipojikita katika maudhui mbalimbali ambayo yako kwenye mifumo ile mitatu ya audio, video na vitabu. Kwa hiyo mwandishi anaweza akaweka kitabu chake ili aweze kukiuza katika mfumo wa soft copy, kwa sababu hata gharama ya uzalishaji inakuwa hakuna, lakini pia bei zinapungua kwa sababu mtu hakimiliki kile kitabu. Ni mtandao wa kijamii lakini unaosaidia jamii kuuza maudhui yao, kwa sababu watu wengi wamekuwa na majina na mwisho wa siku hawatengenezi hela yoyote kwa sababu hawana jukwaa ambalo linaweza likawasaidia kuuza, lakini sio kuuza tu, na kulinda maudhui yao. Kwa hiyo Kipaji App inalinda maudhui, hayatoki na mtu yeyote anaruhusiwa kuuza, tofauti na majukwaa mengine ya namna hii ambayo hayaruhusu kila mtu kuuza, bali wananunua content za wahusika na kuweza kuwalipa kwa mkataba fulani. Lakini sisi iko tofauti. Unataka kuuza kitu chako kwenye mfumo wa audio, video au vitabu, unaweka, unawauzia wadau wako na unaweza kujipatia kipato as long as unajua kufanya marketing vizuri kama watu wengine ambavyo wanafanya kwenye mitandao ya kijamii na wanaweza kupata followers. Lakini huku kwenye digital platform Kipaji App haupati followers tu, bali unapata wateja wanaonunua content zako.
Ukiwa kama mjenga maudhui, nafahamu kabisa ziko changamoto mbalimbali unakutana nazo. Namna gani uweze kuwafikia watu ambao wanakufuatilia, tunamaanisha wafuasi wako. Umeweza kujenga jina lako, umeweza kupata wafuasi wengi kwenye social media. Lakini unawaza namna gani unapotoa kazi yako uweze kuwauzia. Unaweza ukawa ni mtengeneza movie, unaweza ukawa ni mwimbaji, unaweza kuwa ni mwanataaluma, unafundisha, motivation speaker na fani mbalimbali.
Kwa mujibu wa takwimu za TCRA, Watanzania milioni 26 wanatumia internet na mitandao mbalimbali kwenye internet inaonyesha Afrika kuna watu milioni 250 wanatumia mobile internet. Ni rahisi sana kuwafikia watu wengi walioko katika nchi nzima, kama unavyoona ni soko kubwa, tunaita market size. Lakini pia jukwaa hili linaruhusu mwalimu yoyote kuweza kufundisha au level na advance na kuweza kuweka pale na watoto wakaweza kuaccess yale masomo pale. Watu milioni 26 ni wengi, ni wa kutosha, ambao hata ungetarget watu 100,000 tu au 50,000 ukawafikia, na ni rahisi kwa sababu ya njia ya mtandao. Ni karne ya 21 ambayo inadai internet au mtandao kuweza kufikia wateja kokote walipo kwa kutumia simu za mikononi au kompyuta.
Brand yako ikiwa ipo juu, ina maana kwamba na mauzo yako lazima yawe juu. Lakini sio kwamba kila ukiwa na brandi kubwa kwamba ndivyo unavyotengeneza pesa. Hapana. Kutengeneza pesa hata kama una brandi kubwa, kunahitaji wewe kujua ni wapi unauza content yako. Kwa hiyo wewe kama creator lazima ujue kwamba content ambazo unazizalisha unaweza kuziuza wapi, kwa sababu watu wengi wamezoea kutumia social media kama sehemu ya kuuza content zao. Watu kila siku wanalia kwamba wanaibiwa kazi zao. Ndio maana leo hii unaona watu kila siku wanalalamika kwamba hawafaidiki na kile ambacho wanastahiki kukifaidika.
Ni kuhakikishia kitu kimoja tu, ndani ya Kipaji App tunavuna tunachokistahili.
Ni jukwaa ambalo litakusaidia kufikia watu wengi kwa wakati mmoja.
kwa faida.
Tembelea kurasa zetu za Instagram na Facebook kama Kipaji App. Vile vile unaweza kutupigia simu au unaweza kufika ofisini kwetu Tabata Segerea. Tutakuhudumia, tutakusikiliza na tutakusaidia. Karibu sana.